Aya, in 3, 2, 1, anza hii kitu.
Now, welcome to Romi TV Africa.
And I'm your guy Eriko, obviously half Indian.
Okay, so leo tunaenda kufanya magossips kama kawaida,
Men don't dis. Sasa nita gossip nani huko nje?
ni hapa tu. Wow.
We don't do that, by the way.
No, even when you talk about celebrities, you're still gossiping. So, hiyo ndio gossip tunaongelea hapa.
We don't do that. Men, forgive me for today. Kesho sitarudia.
Plus, we talk on those who deserve. So, we are not gossipers. We are vigilant.
And we just pick out the stories which deserve gossiping.
Yeah, true.
Si kila mtu anagosipiwa. Enda sikia vibaya huko. Aya, tuende.
Ndio ukasikie vizuri na huko. Vibaya ni wewe na hiyo sura yako. Okay, we start now on our first story. The Pluto obvious tuliona walipata mtoto na Felicity Shiru. Now, the Pluto's girlfriend Felicity responds to Andrew Kibe's suggestion on DNA test. So, Andrew Kibe na ile kichwa yake mbaya, you know that guy sionangi kana kwa kichwa mzuri. He went ahead and said, aka-advise the Pluto to get a DNA test of his newborn daughter Zoe to establish the real father.
La.
In question and answer session, a fan asked Felicity if she was going to do a DNA test like Kibe had suggested. In response, she said, I laughed off at the question, saying she didn't want to be rude to anyone. Acha nisiongee vibaya. The couple welcomed their newborn daughter on 4th November 2022. The happy parents had shared on social media the joy of welcoming a child. So Andrew Kibe had suggested that Pluto apate aende afanye DNA test ndio mjue kama hii kitu ni ukweli.
Wa.
So
Mi naweza sema kulikuwa na reason Kibe alisema hivi. Unajua Kibe si mjinga. So pia mi naweza advise Pluto achukue DNA test. Juu hata venye Felicity aliulizwa, alijibu tu bluntly ati acha nisiongee vibaya.
Maybe she avoided being rude and she avoided a lot of,
Lakini angepeana a better answer than that.
Pia mi ningesema hivyo, acha nisiongee vibaya.
Sasa hiyo ni kusema hata kama unajua, hata kama sijui, but mi naona tu angejibu tu style ingine instead of ati wacha tu nisiongee vibaya.
Now, how do we Jui? That was a good response. Juu hata ilishut down Kibe. Hakujibu anything vile aliona hiyo response. Hakujibu. But angejibu in another way ingeleta a lot of disagreements na ni online. So hakutaka hivyo.
Lakini pia you never know these women.
Andrew Kibe na kichwa yako mbaya na sura yako funny funny, enda huko.
Usiingilie, by the way, Andrew Kibe huongea sense saa ingine.
But he's so much onto people's lives.
Sasa hiyo ndio kazi yake sasa.
Dada yake.
Hiyo ndio kitu humletea chakula kwa meza. So itabidi tu afanye venye atafanya, na hiyo huongea sense. Ushaimsikiza? Ushaimsikiza? Sasa unajua je anaongeanga?
Namsikizanga, si like namsikizanga na vitu husema zinakuanga tu negative about other people.
Si zote. Saa zingine anaongeanga mind yake. Saa zingine anaongeanga vitu zenye ziko,
Na kwani mind yake ina
vitu zenye kila mtu anaogopa kusema. Sasa yeye ndio huzisema.
But sasa kwani hiyo mind yake kila saa inamuonyeshanga akwe tu negative?
Hiyo ndio style yake. But anyway, the Pluto sitaki kupia, mimi sitaki kuongea vibaya, lakini
Pia hutaki kuongea vibaya.
Hiyo DNA test pia mimi imenishika, nashuku shuku.
So pia wewe unaweza wa advice pia waende wafanye. But hey, you never know these women and these men too.
Naweza muadvise afanye. Naweza muadvise aende akafanye. Ukiona Andrew Kibe ameongelelea,
There's something.
kuna kakitu mahali aliona ama alisikia mahali. Hebu enda ukafanye kitu.
Okay.
Ndio ukuwe sure sure kabisa.
Okay. Now, Kennedy Rapudo proposes to Amber Ray in Dubai.
Pesa wewe.
Yani, yani mapenzi wewe. Hawa watu waliona tu waende Dubai wakafanye proposing huko.
Hii.
Now, days after treating his girlfriend Amber Ray to an amazing birthday vacation in Mauritius, Kennedy Rapudo has gone a step further by proposing to her while on vacation on Dubai.
We.
The businessman went down on his knees to pose the big question to the love of his life, and after she said yes, he put the diamond ring on her finger. Eish. The couple were having dinner by the beach before the proposal. The ambience of the location was lovely with a red carpet and well lit for the night, giving a romantic mood. On Amber's birthday, Rapudo had shared a romantic post praising her and appreciating how good life has been since she came into his life. Congratulations to the happy couple. Okay.
Wow.
Mapenzi wewe, people, watu wanapendana tu huku, half Indian.
It's nice by the way. It's nice at least watu wanatoka soko.
Okay.
Nini mkoani huko? But it's nice to get Rapudo. Amber Ray ni dem mrembo. So congrats mazee. Akapelekwa kwanza birthday vacation Mauritius.
Alafu sasa Dubai, sasa huko ndio proposal ilifanyiwa.
Alafu akaenda Dubai. Akapiga, hey, tafuteni pesa wanaume.
Mapenzi ni tamu by the way na pesa.
Mazee.
Ha?
Unapelekwa birthday vacation Mauritius alafu unapelekwa proposal Dubai.
Bila pesa you will say men are scam and women are devils. So look for money. Utaona vile mapenzi ni tamu.
Mtafute pesa huku nje. Huku nje hakuna kuweka dem bila pesa.
True, true, true. And people are making it out here. So jitume, get to that hustle, usikuwa ashamed. As long as you're putting something on the table you can afford yourself, it is good.
And treat these women well. Women want to be treated.
Yeah, women are baby girls. They are fragile. If ukiwatunza tu vizuri, wa treat vizuri, they'll even respect you and be submissive.
What they are there to stay.
And that's all a man needs from a woman.
Yeah, of course. They are there to stay as long as there's money.
Yeah.
Ukisota tafuta mwingine.
Ukweli. Mwenye atakubali hiyo kusota yako.
Tafuta ule kienyeji wa Daddy Owen alikuwa anatafuta. Hata sijui kama alimpata.
Bado hajapata. Si nani ule dem mnaona anaitwa aje?
Nani?
Anaitwa aje huyu?
Kamene Goro.
Mm-mm.
Betty Kyallo.
Mishi who? Mishi, there's this kienyeji mwenye alikuwa amejileta. Na ni celebrity, anaitwa nani?
Mishi Fancy.
Kuna Mishi sijui Tish. Kitu kaa hiyo, sijui anaitwa aje, sikumbuki jina yake.
Kwa kienyeji ako on point.
Ako on point.
Okay. Daddy Owen ndio huyo.
Akamkataa.
Acha
Daddy Owen alimkataa, alisema bado.
juu ya kizungu. Ama juu ya kunona ama juu ya
I think alikuwa thick sana.
Daddy Owen hawezani na thick, thick, thick things. So anyway, ukijisikia nikawe ni kienyeji na unajua kizungu, DM tu Daddy Owen mbio mbio.
But pia huyo mtu ni mzee, ako desperate. Ukiona ameenda tu kienyeji, hai.
Maisha huku nje imempiga chenga. Maisha nakwambia Nairobi wewe.
Imempiga, imempiga. City girls wamemuonyesha ile kitu.
Nairobi wewe.
So he's tired.
Sawa. Acha tuone.
Now, Bill Gates' ex-wife Melinda in a new relationship 1 year after finalizing divorce. Where? Okay. Now, this comes 1 year after Melinda ended her 27-year marriage with the tech mogul. Sources with direct knowledge have revealed that Melinda has been dating John Dupree for a few months, who is a newscaster. It is now clear how the two met. However, there are reports they have also been spotted along with other family members at Pelican Hill, a five-star hotel in Newport Beach, California. Dupree shares three children with his ex-wife Gina, sons Cassie and Johnny, and a daughter Jessie. Melinda and Bill Gates have three children together, Jennifer, Rory, and Phoebe. So, Melinda unaona kuna watoto watatu and the guy he's dating this John Doe Perry. Pri.
Yaani kuna watu hizi vitu haziwapeangi stress yani.
Yeah. Haiwashtui.
Yaani unataka tu kudivorce the richest man in the world, unaendea tu Miss Presenter juu umechoka tu na pesa.
And that tells us at one point or the other, money is not everything.
Unataka tu kutulia. Utakuja tu uchoke nazo.
Pesa si kila kitu, by the way. Huu ni mtu tu hata hakufikiria twice about divorcing this billionaire.
Ah. Huyu ni mtu aliacha the richest man in the world and then news presenter. Aya.
Na unaona huyu mwenye wanadate ako na watoto watatu, pia Melinda ako na watoto watatu. So they don't even mind the number of children. Wao ni love tu wanataka.
Lakini we walikuwa wameoana sana 27 years. Wow.
Wao wamekaa.
Wamekaa.
And reaching to a point that you give up a whole 27-year thing, then manze hiyo kitu ilikuwa imekufikisha mwisho. It's not easy to give up on something you have invested for 27 years.
So this
Hey, that's a long time. Kutupilia tu mbali ati iishe tu hivyo.
So man, this teaches us one thing. Unaweza kuwa na pesa but bado mapenzi haiendi.
Ni ukweli. Yeah, ni ukweli. Money is not everything, by the way.
Haiendi. Bill Gates ndio huyo 27 years.
Yeah.
Pesa zingeshikilia bibi yake akaenda.
Ni ukweli.
Akaenda kwa newspaper, akaenda kwa Trevor Ombija.
That was a broken family now.
Ay, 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 ay. Wow, it's okay. Money is not everything by the way.
Ni ukweli.
Lakini mtafute pesa. Tafute pesa.
But I think in Kenya money is everything.
Kwanza Kanairo.
US ndio pesa si kila kitu. They are used to money. But Kenya, bro, usidanganywe ati money is not everything. Hebu look for money. It will save you from a lot of bullshit.
Mtafute pesa. Hii Kanairo bila pesa huwezi survive.
Huwezi survive, man. Hai, pressure itakuua.
Wow. Lakini kama Bill Gates ndio huyo. Lakini anyway, kila mtu na love story yake.
Ni ukweli.
Aya.
Now to some other stories. Believers to pay registration fee to attend Pastor Ng'ang'a's prayer and fasting session. We? Pastor Ng'ang'a atatuonyesha mambo. Now, controversial Pastor James Ng'ang'a of Neno Evangelism has started a debate after revealing that members of the public will have to attend a prayer and fasting session at his church. Those seeking to attend prayer session will be required to pay 500 shillings, while those who seek special prayer rooms will pay 2,000 shillings per night. That is kama unataka room special ya kuombea, ndio utalipia 2000.
We. We.
Na kama unataka kuattend to your prayer session, you don't want a specific room, it's only 500. The poster that was shared on Sasa TV urged believers to register for the prayer session at Jerusalem City, Kenya.
Yes.
By the way, unajua kuna church ingine JCK. Hiyo sasa inaitwa Jerusalem City. The poster has attracted a lot of opinion on social media, with many questioning why they have to pay to attend a prayer session.
Una.
First, kwanza, I understand with this story first before we even judge him. These people who are supposed to pay, it's members of the public. Like, see real members wa hiyo church. Ni wale outsiders. You know, if you don't belong to that church, but unataka kuattend hiyo specific kwa hiyo Jerusalem City, si hii Neno ya tao ya CBD, ni ile Jerusalem City yenye ni latest.
Yani anyone mwenye
It's a very beautiful church, by the way, nimeiona. Inakaa tu city yenyewe, by the way, it's a city.
Okay.
It's beautiful. So, hawa ni outsiders wanaambiwa kama unataka kwenda kuattend hiyo session ya maombi, it's 500. But if you want a specific room yenye unaomba peke yako, you know, ka room kako specific special yako yenye utaomba peke yako, it's 2000 per night.
Okay.
So unaona hiyo ikiwa aje?
Wa. Nalipa 2K nikaombe. Nalipa 2K nikaongeleshe Mungu wangu. Okay. Wa, ay, hata kama nikutafuta, hata kama watu walitafuta pesa bana.
Hiyo nayo imezidi.
Ih. Ay, 2K ni mingi. Si hata angefanya tu kama Kanyari. Panda mbegu.
Hapana. Me, I think yeye ako genuine. I think yes, si conman juu this is something willing.
Kwa nini sasa ulipishe?
We kama unataka maombi, then you have to pay.
Kai sasa kwa nini?
Juu members wake hawalipi. But if you are an outsider, then you have to pay because
Ni anaombea watu ama ni watu wanajiombea?
huwezi enda Jerusalem City na ni church yenye hiyo hata like ni church yenye like he made a promise with God kitambo. So like hiyo ni church yenye he himself has built for God.
So ni anaombea watu.
Na maybe inahitaji refinishing. So si unaona lazima atafute a way that he will complete the house of God. Mi naona iko sawa kuliko ule mtu kama Kanyari anakuambia sijui anakutabiria vitu za scam, sijui toa 310 surely. Me I think Pastor Ng'ang'a is straight on this.
Ah, yeah.
Hapo naweza mtetea.
Uzuri hajalazimisha watu. Uzuri ni kupenda kwako. Ukijisikia kwenda kuomba Jerusalem City lipa so 5. Ukitaka ka special room kako ulipe 2K. I think hiyo church ni kama imeblessiwa, yani ni kama iko na baraka kiasi, unalipia baraka.
Ni kweli. Unalipia baraka.
So pia mimi naweza
By the way, hakuna kitu inakujanga rahisi.
pia mimi na Naweza shikwa na Roho Mtakatifu niende nikaicheki. At least nione nikiomba ka nitabarikiwa, kama pesa zitaanza kukuja.
Pia mi naweza lipa, enda nikajiombee.
Yaani ni kitu poa.
For sure, wewe unaweza lipa 2K uende ukaombe. Are you sure? I doubt it.
We 2K. Eh, hata hiyo so tano ni mingi, lakini ni sawa tu. We sawa. Big up to Pastor Ng'ang'a.
Kama unalipanga almost a ticket for 5000 uende ukaone watu kama akina Ruga, mbona usilipe just 2000 uende ukaongee na Mungu wako?
Nalipa 5000 kuona Ruga na anaperform ngoma moja.
Surely. Na hata hiyo song itakusaidia. Juu unajua maombi itakusaidia. Because God will hear. Sijui mbona watu wakiambiwa watoe kwa church wanaonanga ni kaa kukoniwa. Na huku nje you dash money the way you want. But when it comes to the things of God, ukiambiwa utoe pesa, unaanza kulalamika.
We. Lakini acha tu, but I think watu wengi wataenda hiyo prayer session.
I don't know. Wataenda.
Wataenda.
Wataenda. I'm sure most of them will pay. Hata wenye wanateta utaona tu wakilipa waende.
Pia mimi nikiweza pata kakitu kasotano hivi naweza fika huko, at least nipate baraka. Nowadays we find blessings from everywhere. Siku hizi ni kubaya, siku hizi ni kubaya.
True, true, ni ukweli.
Aya.
From every corner. Now, Abel Mutua, the former Tahidi High actor, says his wife is free to remarry if he dies before her. I mean. Now, Kenyan storyteller and actor Abel Mutua has said that he has no problem with his wife Judy Nyawira dating and marrying another person if he dies before her. In recent QA on Joyride podcast, the father of one added that he wouldn't want his wife to mourn him forever when his work on earth is done. Ni kitu tushai discuss. Nikamshow please move on juu usikae hapo ukiniomboleza na mimi nishamaliza kazi yangu hapa. Imagine move on. Kama kuna mjamaa huko anakufinyia finyia macho, ai, kwani ni kesho? The two have been together for 14 years. Eish, eish.
Nice one, Abel Mutua.
And Abel Mutua actually he's a young man. Na unaona amekaa kwa marriage for how many years?
For 14 years, ako around 34.
14 good years. And he's a father of one.
Walipatana college. Walipatana college mazee.
Hi, me, I'm proud of them, by the way.
Ndio ilikuwa mtu wake wa kwanza kudate na wakaoana.
Wow. I'm proud of him.
By the way, mi Abel Mutua ni role model, ni icon wangu by the way kwanza.
Yeah, he's a good guy. Very young but so straightforward.
So sharp. Mkurugenzi alisomea Kenya Mass by the way.
Haya, walai. Okay.
Alisomea Kenya, is a very straight guy, ni mtu smart. Films zake tumezicheki mingi mingi, kina kutoka kina Real Housewives of Kawangware, from Tahidi High akaenda Suna Johnny.
Yeah.
Huyo msee ako fiti.
Ako fiti by the way.
Na venye amesema ni ukweli. Ukiona unakuja kudedi before bibi yako tu mwambie yeye asishinde akikuomboleza. It's good for her to move on.
Kama mtu amekufa amekufa. You have to move on with life now. Huwezi mzikua akuwe bado husband wako.
Itabidi tu
You have to move on with life and that's a good thing. By the way, mkiwa kwa marriage, hata kama you're supposed to be talking real things kama hizi sasa, you know? Like put yourself in a situation because hakuna mtu anajuanga tomorrow by the way. Any time can be your last with someone. Anytime. You don't know. And tomorrow is never guaranteed. So when you wake up, you have life and you have your loved ones. Ebu make sure you love them. Story ya keep grudges with family members haikuangi kutipua.
Maze.
Be a family person. Make sure you love your family and you keep them close.
Anyway.
Mnaongea tu, mnasema tu na kesho nikiamka nisikue. Ikuwe ni wewe, like put yourself in that position utafanya.
Na ukiendelea kumuombeleza hata unaweza kufa haraka kumliko.
Will now our kids stop going to school just because you are dead? Ndio nasemanga like wanawake, nyi hii story ya kusema sijui men with money, ebu also look for your own money. Because yes, you will get that man with money, si ndio? Na kama we hauna hiyo pesa, akidedi na maybe hata hamkuwa mmeinvest,
Akidedi. Ama hakuwa ameandika will.
where will you start? Kwanza housewives, unajua mi wananishtuanga. Hey, I have, my neighbors kwenye nimetoka, most of them ni housewives.
Kwanza usiwe watu wako na pesa.
Like unapatanga tu mtu ikifika 6 hapo anapigia bwana like nitumie 200 ya supper. Literally hata huo mtu credit ya kuweka kwa simu haezi afford.
Anapigia bwanake amtumie credit.
Ama pesa yenye amepewa ya kununua mboga ikibaki 10 bob 20 bob ndio ananunua nayo credit.
Which kind of a life is that?
A very sad life to be. By the way, ni kweli.
There are people like they are so lazy, hata haezi amua aweke tu kabiashara hapo nje, hata impe hata kama ni 100 bob yake. No, assume that husband dies. Atafanya nini?
Juu hata mi nikiwa kwa relationship nitakuwa nasikia fiti at least bibi yangu akichangia, si ati kila saa kuniitisha pesa za food.
Eh.
At least siku moja tu siku zingine tu nifike nipate tu supper ishapikwa vizuri, everything is okay. At least pia mi nitasikia fiti, hata nitakuwa na kusurprise hata bila kuniitisha hizo do.
Ni ukweli, ni ukweli.
So
Because you'll be even safe, that you'll be even secure that your children are in the safe hands.
Hata unajua hata ile saa pesa zako zinakuishia, at least bibi yako ata step up.
True.
So wademu pia mtafute pesa, msikuwe mnategemea wanaume kila saa.
Yeah. Now, Trans Nzoia Governor George Natembeya offers to pay school fees for Elizabeth Robai, the nurse who dances for sick patients. Sasa huyu nurse it was caught in a viral video dancing for a sick child in hospital. She's a KMTC student and a pediatric nurse who warmed the hearts of Kenyans after dancing passionately and putting a smile on a sick child's face. The governor promised to offset her school fees for the remaining terms and to make sure she gets a job once she's done with school. I have pledged to offset her tuition fees for the remaining period of her studies, further ensure she gets an internship and finally be absorbed to serve as a pediatric nurse. Congratulations, Elizabeth Robai. Your effort and dedication have paid off. He said, wow.
Wow. And it's kind of surprising venye, yani venye huku Kenya you can be, yani you can go from nothing to something in such a very short time. Ni kufanya tu kitu tu unique.
Yeah, true. By the way, yeah, ni ukweli.
Kufanya tu kitu unique. Unaona kama ule demu wa Riggy G. Ule demu wa Riggy G alikuwa tu normal student, aka come up with the name Riggy G, na ndio alipata job na akalipwa. Ndio huyu demu wa KMTC ni student bado, alikuwa alishutiwa akidansia mtoto kwa video, na ndio huyo amelipiwa school fees na akapata na akakuwa assured atapata internship na job.
Yeah. True. Yeah.
Yani hivyo tu, just do it.
Ni luck tu manze.
Ni ufanye tu effort yako tu uonekane huku nje.
Alafu God anaingilia tu kati. He just sent someone who will come and change your life abruptly. Hivyo tu.
Na the best things, hizi vitu hufanyika bila we kujua tu, unashtukia tu.
Boom. Unexpectedly.
Unashtukia tu ndio hii imekaa na ndio hivyo.
Wow.
Wow.
Wow, hiyo ni poa.
Congratulations to that nurse, by the way. Kudansia watoto wakiwa wasika hadi una put a smile on their face, it's something si kila mtu anaweza fanya hivyo.
Okay. Ni ukweli, ni ukweli. Si kila mtu anaweza fanya hivyo.
Hata kuput a smile on a child's face is not something easy, especially a sick child. So I think she deserves it.
Yeah, she deserves.
And also congratulations to George Natembeya kwa
Kuconsider hivyo.
kuspot umse na kumnini na kumsupport.
True.
At least ametupatia motisha, we can do something out here na tuonekane and we can grow.
Yeah. Yeah, true. Okay. Now, Oga Obinna releases new song I Do featuring Tali. Kwani Obinna huimba?
Obinna hata ndio nashangaa.
This guy sings. Now, Kenyan comedian and radio presenter Oga Obinna, huyu ndo si wao wanafanya na Kamene, Chris 100, has released a new song I Do featuring songstress Tali. I Do is a wedding song that covers sweet promises that lovers make to each other on their special day. It entails a detailed video of a wedding ceremony, a colorful theme, bridesmaid, and a whole wedding entourage. The video also covers the special moment where parents walk the bride down the aisle as the congregation of friends and family wait to hear the couple say, "I do." The song is written by Obinna, produced and mastered by Power, and the video is directed by Hunter and Obinna.
Okay.
Eish, kumbe huyu msee huimba.
This is the first song I've heard from him. Hata sijasikia bado hiyo ngoma.
Ndio tunafaa tuisikize.
Hata nafaa nisikize by the way.
So at least we can know what it is saying. Ama inasema nini.
Yaani Obinna anaimba. Ai, naweza hiyo wimbo nataka kusikiza, tukitoka hapa nitaenda kuisikiza.
Pia mimi naweza taka kuisikia.
Ati ameimba na huyo dem anaitwa nani?
Tali.
Tali. Ama labda ni hidden gesture kwa Tali.
Maybe.
Labda nataka kushoot shot. Huwezi jua.
Maybe. Huwezi jua.
Siku hizi vitu zenye zinafanyika huku Kenya, they are so unexpected.
Ni ukweli.
So shocking.
Yeah.
But anyway, hiyo ngoma hebu ngoja nitaenda kuisikiza kwanza. Ndio nijue Obinna nini imefanya aanze kuimba.
Okay.
Ama ni
Juu pia mi sikuwa najua huyu msee huimba. I never knew this guy sings.
Ama ni kuclout chase. Hatujui. Acha tutaona. We will see if ngoma.
Ai, bado mtu ana clout chase na wimbo I do.
We see if this ngoma is legit or not.
By the way, we shall listen to it. Tusikie kama kwanza ako na sauti ya kuimba.
Obinna, you better be legit. Juu mi wasikiza na Kamenogoro kila asubuhi. You better be legit.
Na ni comedian, so I'm wondering how can a comedian sing anyway. Anaweza kuwa multi-talented.
Lakini kama Eric Omondi aliimba, yeye ni nani?
Nani hawezi imba?
Okay, hiyo ngoma lazima nitaisikia.
Ah, tutaisikiza tu. Now we go back now to Takeoff's death. It was a death that really shocked Kenyans. And now finally, the funeral is going to be held on Friday at State Farm Arena, Atlanta. Takeoff died at 28th of November 1st as a result of gunshot wounds to the head and torso following shooting outside a private party at downtown Houston Bowling Alley. The burial of Migos member Takeoff will be held on Friday at State Farm Arena in Atlanta, Georgia. Reverend Jesse Kani III, the senior pastor of New Mercies Christian Church, will deliver the eulogy and has shared on how he plans to remember the deceased. It's a sad story. And I hope wataiweka live pia sisi to watch wenye hatuko Atlanta.
Manze. KQ Pilots wamestrike wanakuwa juu hivyo hatuwezi fika Atlanta.
Yeah. So anasema, I plan to remember him as a young man that I saw grow up in the church, who loved being with his family, who loved coming to worship, times when he made it to church with his busy schedule. He still came as just a regular worshipper and one who showed love to his fans while he was even at church. After church, because everyone allowed him to worship and just be a regular person. No, mse alikuwa wa church na unaweza mjudge ati ni secular artist.
Wow.
He used to go to church, by the way.
But then Takeoff was like the coolest member kwa Migos.
Ni ukweli.
He was like the most quiet member kwa Migos.
True.
Venye hiyo death yake mazee ilikam kama surprise hadi kwa mabeshte zake.
Yeah.
So RIP to Takeoff. I hope if he goes on a great journey to heaven.
I hope send off yake itakuwa poa na kitu mi naomba waiweke tu online, like pia si to watch the whole thing vile itaenda, because we are also fans. Pia si tunampenda, we loved him, he's a legend. Na nowadays legends are dying very young.
But very young mazee.
Somebody like Juice WRLD died at 24 and his songs always hit even right now.
Takeoff ndio amekufa na 27.
Ouch, that is hawafiki 30, man.
Yaani hata hafiki 30. Wow.
Dying young.
Legends are dying young out here. So let's pray for them, mazee.
Yeah.
Let's pray for our legends. Let them not die young. Lakini akikaa sana atakuwa legend bado.
Obviously Migos itaendelea tu.
Sawa wakiwa wawili. Lakini itabo. Unajua Migos hata ndio walianza kufanya nisikize hip hop.
Itabo.
Itabo bila Takeoff.
But Quavo is there. Quavo is a king, so I think itaendelea tu.
We hope so. Acha tuone venye kutaenda.
Because Takeoff hata hakuwa so much into that, like hungemnotice sana. Mostly we used to notice Quavo, mostly.
Hancho. Ngoja tulikuwa tunasikia hadi
Hata Offset pia hakuangi vile in the limelight. Mostly it's Quavo, because Quavo even does collabos with other artists.
I think after death ya Takeoff ndio watu wameanza kuona importance yake kwa hiyo Migos.
Ni ukweli.
So that means,
But definitely they are going to have a loss.
yeah, of course. When you die is when people know your worth.
True.
So live a life worth remembering. Anyway, wow.
Too bad, too bad. Now, Nakuru Governor Susan Kihika comes to the aid of the mother of two children who ate chameleons. Bro, watoto walikula chameleons.
Ati?
You know how that creature is ugly. Where?
Naweza hata mtoto anapata wapi nguvu ya kukula chameleon surely?
Imagine now they ate chameleons due to hunger.
Wow.
Jesus.
Ah.
Now the governor has promised to pay her 3 months' rent before her monthly rent starts to flow well, as well as directive to ensure all of her children are enrolled back to school.
Kai.
Chemcheting came to the limelight last week after two children were admitted to Molo Sub-County Hospital after consuming chameleons. The mother of nine, Kai, returned home and found her 4- and 2-year-old children unconscious. An elder one admitted to having cooked chameleons for them. Guy.
Wow.
What?
Kenyans who touched by the story have been sending her help, including money, foodstuff, household items, and other donations. The two children have already been discharged from the hospital and are recuperating at home. Kai,
Wow.
do you mean that is how much hunger inasukuma watu to the point of...
Wow, this situation is serious.
And it's an elder actually, it's an old person, an adult who cooked for them. Juu sasa hakuwa na option, aliwapikia chameleon.
Oh my
Kai, Jesus.
Wow, this situation is serious by the way. Wow, yani ndio watoto walipika chameleon wakakula.
It's serious. Imagine.
Unadhani hiyo njaa ilikuwa imewapeleka aje wewe?
Kai.
Wakaenda wakatafuta chameleon wakakuja wakapika.
Una imagine chameleon, unapika like unapea mtoto. But the good thing is that they survived.
Yeah, that's the good thing. Wow.
Lakini pia it's touching. It's touching, man.
Hiyo madhi hata naweza mtumia ka kitu bana. Wow, that is so
Guys, so even affording a meal, it should be a blessing. Like usichukulie for granted. You know when like you feel your life is comfortable, you forget about other people. Na si poa manze. You forget about other people out there. There are people who are suffering. Now if these are two children eating chameleons because they didn't really have an option.
Hakuwa na option nyingine kabisa yani.
Na wewe asubuhi you have a decent breakfast, lunch you have a decent meal, supper you have a decent supper.
Remember hawa watu hawawezi pata hiyo kitu.
Remember other people. True, and if you can help in any way, make sure you reach out to one person in any way, if you know you're in that capability. Si lazima ukuwe na eat all, but at least make sure when you're eating, someone else is not sleeping hungry if they're close to you. Not even close to you. Kama ni stranger hata unamjua mahali, mpelekee tu food. Kama ni wochi, maybe wa estate yenyu, make sure that guy is eating, juu analala usiku nje akikuprotect.
But then, and as I always say, it never hurts to make someone happy.
Yeah, true.
So, put a smile on someone's face anytime you can, anytime it's possible. Wow.
Yeah.
Juu, na huyu madhe ako na watoi tisa, ako na 9 children.
Akona 9. And according to the story, she's a single mom.
Wow. Sasa hebu imagine nini ile trouble huyu madhe anapitia kulea watoto tisa peke yake.
Yeah. Imagine.
Alafu unakuja home unapata ati walipikiwa chameleons wakakula juu hawakuwa na chakula.
Yeah.
That is really sad. That is really sad, by the way.
Really sad.
I really hope Susan Kihika takes care of that family.
Yeah.
I really hope she makes sure that family has all the food they need. Hata kungekuwa na pay bill hapo ningemtumia ka kitu.
Okay. Saa hatuna pay bill, hawajaweka pay bill.
Anyway.
But anyway, si lazima umsaidie huyo juu already ashasaidiwa na governor and other people who are close to saw the story. Juu ametuma food stuffs, but there is someone there in your community, in where you stay. Someone is struggling with life. Make sure you remember them.
Of course.
Now, Maureen Waititu mourns the death of her younger sister. Maureen Waititu anakwanga ex wa ule Jim anaitangwa aje?
Gym instructor.
Yeah, that guy. The mother of two shared the sad news on social media, adding that her father is going through a very tough time after the recent loss of his mother. Now, Kenyan content creator and lawyer Maureen Waititu is devastated after the loss of her younger sister. The mother of two shared the sad news on social media, adding that her father is going through a very tough time. What a week. My family lost our youngest sister. My heart goes out to every family robbed of brilliant young lives. My heart is broken for my dad. He just buried his mom, now his youngest daughter. Time goes by fast. Hold on to those you love and don't take a moment for granted, she wrote. True, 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 true.
Oh, RIP to Pauline Njeri Waititu.
Man.
RIP maze. May that family take heart. It's really sad to lose someone, by the way.
Especially someone you are connected to, someone who was so close to you.
Especially someone close.
It's sad, it's sad, it's sad.
And you can feel the pain of our father. Ametoka kuzika mamake juzi, sasa anazika mtoto wake. Wow. That is really sad.
It's sad, it's sad, man.
Appreciate the people who are close to you anytime they are alive.
Yeah. And make sure you don't waste time in unnecessary arguments with them. Make sure you're always at peace with someone. Yeah.
Of course.
Now, to some political gossip.
Okay.
Reasons why Musalia Mudavadi did not hold Bible during his swearing in. Huyu msee haku hold Bible. Kwani ni atheist?
Okay.
Now, Prime CS Musalia Mudavadi did not hold up the Bible today during his swearing in as per the custom, since his Quakers beliefs does not hold the Bible as a symbol of authority but believe in the scriptures. Mudavadi did not lift the holy book as a sign of pledging allegiance to the Constitution and serving with diligence since, according to his denomination beliefs, one can experience God without the need of a priest or a Bible. Of which ni ukweli. Belonging to a Protestant church denomination where members believe in direct access to God. Si story na Bible. Although they read the Bible and go to church, they believe that religion is something a person lives and acts out every day. Instead of swearing using the Bible, the members affirm the words spoken by raising their hands to heavens. Eish, okay.
Hawa members wanaita Quakers. Sijai wasikia.
Ah, ndio hao sasa. Wanaamini si lazima ushike Bible to show that you believe. You know some of them even who use these Bibles. Like hata hawakwangi like wanaamini God.
Hawakwangi genuine. So
So I think he's just someone who is honest. He's an honest man.
I think it's okay by the way. I think it's okay.
Yeah.
Afadhali kukosa kushikilia Bible kuliko kushikilia na unaongea uongo.
Man, si lazima ushikilie Bible to show like umeokoka. Si lazima.
Ah, sijaijua Musalia Mudavadi ako kwa denomination inaitwa Quakers.
Quakers, hata mi nimeisikia leo by the way. Sijaisikia Quakers.
Quakers, Quakers.
Quakers.
But anyway, kila mtu na belief yake.
Quakers.
I believe in Musalia Mudavadi by the way.
Ni kweli.
I think ni vizuri ame stand up to nini.
Yeah.
Yaani hadi akadefy constitution akasema yashikilie Bible juu ya belief yake.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
I think that's something strong to do, especially ukiwa such a political figure kama Musalia Mudavadi.
Yeah.
Kufanya kitu kama hiyo ni bold. That's a bold move and it shows how much he's dedicated to his church.
Yeah, true, true, true.
Those are the types of leaders we want.
Honest leaders, not people who are faking. Okay, last sentiments as we close the show.
Well, as I always say, always make sure you make someone happy every day. Nowadays, people are losing their loved ones really fast.
Yeah, true, true, true.
Yeah, people are getting desperate. Check out on your friends. People are getting into depression. Watu wanapitia vitu you can't even imagine, by the way. So make sure you check out on your closest friends, on your family members, and then make sure they are okay.
Yeah. Yeah.
And make sure you do something good to everyone every once in a while. Every day, make sure you make someone smile.
Okay.
Yeah, I was your guy Erico. See you next time.
Okay, that is from him. Make sure that, as he has said, it doesn't hurt to make someone smile. So make sure you remember those who are close to you. It has been Gossip Hub. See you tomorrow, same time, same place. Make sure you follow us at Romi TV Africa on all our social media platforms. And also follow me personally at my social media platforms at Regina Samuel, Instagram, Twitter, and Facebook. See you tomorrow.
Peace out.